Tukiendelea mtazamaji, wataalamu kutoka taasisi ya uhifadhi na utafiti wa nyani nchini KIPRE kwa sasa wako mbioni kuhamasisha jamii kuhusu faida za nyani na madhara ya ulaji wa nyama za porini, huku visa vya Mpox nchini vikiongezeka. Taasisi hiyo inatumia michezo na nyimbo kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi viumbe vilivyoko katika hatari ya kuangamia humu nchini. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka maeneo ya Shimba Hills, kaunti ya Kwale.
Tunasherehekea tukielimisha wananchi namna gani tunaweza ishi na wanyama pamoja.
Katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya uhifadhi wa nyani yaliyofanyika katika hifadhi ya kitaifa ya Shimba Hills, wanasayansi watafiti wameonya umma dhidi ya ulaji wa nyama ya porini hasa nyani ili kujikinga na magonjwa yanayoibuka ulimwenguni ikiwemo homa ya nyani, yani Mpox.
Saa ingine unaweza fikiria ni mnyama wa kawaida tu, lakini labda ile nyama umeletewa ni panya alichinjwa pahali ama ni nyani ilichinjwa pahali na umeletewa, umeambiwa ni nyama ya swara.
Hilo ni jambo ambalo iko na hatari kubwa, na tunafanya ile public health awareness kama Kenya Institute of Primate Research ili tuweze kuona ya kwamba hawa wanyama hawajakuwa ama hawajaleta hatari kubwa kwa binadamu. Kama sasa hivi tunaongelea mambo ya Mpox ama monkeypox, na kuna hatari kama tutaendelea kutumia nyama za msituni hasa primates.
Changamoto nyingine kubwa ni electrocutions. Mbega anakuwa electrocuted kwa sababu power lines are not insulated, na mitigation ambayo tunafanya ni Kenya Power ambayo tunafanya kazi nao ili kuweza kuinsulate the power lines.
Kama njia ya kuhakikisha wanyama na viumbe walioko katika hatari ya kuangamia kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, washikadau hao walijadili baadhi ya mikakati iliyowekwa.
We even came and discussed with the Kenya Wildlife Service on the conservancy part of this sable antelope, because it is one rare animal that can only be found over here in Shimba Hills. So that discussion is still on board, and I think we were looking at working together with KWS to have a conservancy far from this area to relocate those sable antelope.
Na kuna mambo kadhaa ambayo tumeyaweka ama tumeyapatia kipaumbele katika kufanya uhamasisho na kusaidia wanyama kuishi ama kuwahifadhi. Na vile umesema, njia moja ni mambo ya michezo.
Kwa hivyo ni muhimu sana sana tuongezee resilience yao na adaptation to climate change. Ya kwanza, to make sure fallback food yao wakati wa kiangazi haiko, to make sure wako salama. Unajua ukiongeza effects za climate change na threats zingine kama kuhantiwa, unaongezea risk ya wanyama kuisha.
By coming together and working closely as partners and lovers of nature and primates, we are capable of creating a future where non-primates and people coexist harmoniously in shared landscapes and in all forms of life treasured.
Kauli mbiu ya sherehe za mwaka huu za uhifadhi wa nyani ikiwa kuunganishwa na nyani wa pori na uhifadhi wa mazingira hasa makazi ya wanadamu. Maadhimisho haya hufanyika kila tarehe 1 mwezi wa 9 kila mwaka kote ulimwenguni. Hezron Kimari, KTN News, Shimba Hills, kaunti ya Kwale.
Kwingineko mtazamaji, baadhi ya viongozi wa kidini kwenye eneo la Pwani wameeleza haja ya kuwapo kwa usawa.